Leo kuna nani ndani ya CCM Kirumba leo?
Kwanza tukiwa kama binadamu wa kawaida ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika Mwanza. Unajua Daudi, kufika Mwanza masaa mangapi kutoka Dar?
Masaa 14 kwa basi ukitembea spidi 85, ambako ni sawa kilomita za mraba kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Mwanza ni kilomita 1200.
Masaa 14.
Bwana Daudi Yanga ni mtu wa masafa marefu. Tupe hizi takwimu na umbali halisi wa kutoka Dar mpaka hapa. Tupe kwa numbers. Pengine kuna watu ambao wanaona mmefika fika tu. Sema kwa ndege tutakuwa unatudanganya. Tupe umbali wa basi.
Kwenye ndege huwezi kumpungia mtu mkono, hilo lazima ukae ukijua. Na kwenye ndege, safari ya ndege haina furaha kama safari ya basi ambako unakutana na watani zako, unakutana na watani zetu ambao ni wake zetu njiani. Wakati wa kurudi inakuwa wakati ushawafunga tayari. Unaposafiri na basi raha yake kwanza unapoona wakikuona hivyo wanakukimbia, sio nabaki tunavimba tunatuna tu wenyewe. Ni umbali wa kilomita 1200 kutoka hapa mpaka kule Dar es Salaam. Kwa hiyo kwamba kwa basi ni masaa zaidi ya masaa 14 ukitembea spidi 85. Mimi nasema hiyo kwa sababu ni dereva mabasi ya kwenda mikoani na ruti yangu Dar es Salaam tu Musoma, Musoma tu Dar es Salaam ambako tunatembea siku mbili, lakini hapa ni Mwanza masaa ni kilomita 1200 mpaka hapa. Ukienda mpaka Musoma kilomita 1370. Unaona?
Ina maana yani umbali uliotupa yani haubahatishi.
Sibahatishi kwa sababu nafahamu na ndo taaluma yangu na ndo kazi yangu na nafanya kazi kwenye nchi ya Dar es Salaam tu Musoma. Na kuna kipindi cha nyuma miaka 5 iliyopita nilikuwa naendesha kampuni ya Princess Mulo ambako nilikuwa naishi hapa Mwanza, hata Master City kwa wale wadau wa Kongo wa zamani, yani wale sio waliozaliwa juzi juzi akina Ahmed hawa waanza kutoa sisijue, kwa sababu kipindi kile mimi naendesha basi la Dar Mwanza Princess Mulo, nakumbuka Ahmed Ali alikuwa anafanya kazi Star TV kama sikosei. Kwa hiyo hata yeye naamini alishakuwa abiria wangu kipindi fulani, nishambeba kwenye basi, sio kumbeba mgongoni kwangu, kambeba kwenye basi na yeye na waandishi wenzao wa habari wa Star TV tukaenda Dar es Salaam, kwamba ni umbali wa kilomita 1200 mpaka hapa.
Ulishambebaga.
Anaweza kaendelea pacha wangu Frank hapa ili nisichukue sana kipindi chake. Dakika zangu zime
Bwana Frank, leo hii Daudi ametangulia kusema kwamba matokeo ni mawili. Kwako leo matokeo ni mangapi?
Mimi kwanza mchezo wa mpira una matokeo matatu: draw, kufungwa na kushinda. Lakini kwa mechi ya leo haina hii ni moja tu, kwa sababu tunamtafuta mtu ambaye anaenda kucheza fainali. Sawa eh? Na bahati nzuri viwanja vya nyumbani ni CCM Kirumba kwa Yanga Afrika, kwa hesabu zangu mimi lakini. Na pia kiwanja cha nyumbani kingine ni Arusha. Kwanza waliopanga
Kwa maana ipi kwanza Frank?
kwa maana ni kwamba leo tunacheza uwanja wa nyumbani, Simba anacheza ugenini leo.
Na Lupaso?
Kwa Mwanza Yanga ni kama nyumbani. Kama unakumbuka wachezaji wengi waliocheza Yanga wameperform sana, wakina Tegete, wakina Ngasa hawa, babake Ngasa, wakina Yondani, wote uwanja wao ulikuwa ni huu hapa.
kama sasa hivi Asumani yupo Yanga pale, naye ni mtu wa huko.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kwa kitendo hicho tu Simba kitakachomtoa hapa ni kutokuingiza timu uwanjani tu basi.
Hicho tu.
Hicho tu bana, dakika hizi nimeshaangalia movement zangu bana, Yanga shindeni. Wapigwe faini wasipigwe faini, lakini wao watuachie tu nyumbani. Hilo la kwanza. La pili,
Frank. Bwana unayetutazama kupitia Ayoma TV, Frank ametueleza hapa kwamba namna pekee ya Simba leo hii kuepuka kipigo ni kutoa timu uwanjani ama kuto kuingiza kabisa timu uwanjani. Kwa nini ikiwa rekodi zinambeba Simba? Nusu fainali hajawahi kupoteza, na akifikaga hapa na kwa kama Al Ahly kutoka Misri aguswi.
Sababu ziko zaidi ya tatu. Sababu namba moja ni kwamba huwa kila mtu anatambia kikosi chake. Ukiangalia kikosi cha Yanga msimu huu kwenye ligi hakijafungwa hata mechi moja. Simba kashapoteza mechi tatu kama sikosei. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, ukilinganisha sasa ubora. Kwa mfano tufanyie tu mchezaji wetu kama Yannick Bangala. Yannick Bangala unanunua viungo wa Simba pale wanne au watano kwa mchezaji huyu mmoja. Umeelewa? Hilo la pili. La tatu ni kwamba leo hii tukiwa uwanjani au tukiwa tumekutana na mashabiki wa Simba, si tunatambia wachezaji wetu. Simba wao wanachotambia ni nini? Anakwambia na sisi tuna wataalamu wetu.
Atambia moto.
Umeelewa? Na si Wewe unajua utaalamu wao Sauzi ilifahamika kule kama unakumbuka.
Wataalamu gani hao?
Kwa hiyo mtu anapokuambia wewe bana sisi mimi natambia wataalamu, maana kwamba mtaalamu akizidiwa na nguvu za Mungu biashara hapo ndo ilikoishia, umeelewa? Na sisi kama unavyokumbuka ligi hii tulivyoianzisha, ligi ilivyoanza ya ligi kuu ya Tanzania bara, sisi tuna sala tuliifanyia wachezaji wetu, mashabiki wetu wenzetu na viongozi wetu. Kwa hiyo haya mambo ya moto, sijui ubani, sijui umefanya hivi, haya yatawafikia wale wale. Na ndio maana leo hii Simba ukiangalia kwa mfano kama leo mashabiki wa Yanga wengi wamelala nje sababu gani? Loji za hapo nyingi sana, ukienda unaambia bana waganga wote wamechukua, waganga wa Simba wamechukua nyumba nzima. Ukienda tena pale waganga wa Simba wamechukua nyumba nzima. Sasa unakuta sasa sisi hatukazani kwenye swala la ndumba, umeelewa? Focus yetu ni kuamini wachezaji wetu na Profesa Nabi ambaye ndio mwalimu wa Dar es Salaam Yanga Afrika ambaye anaweza kuamua matokeo katika mchezo wa aina yote. Jiulize mechi ya Man City alicheza na Aston Villa kama unakumbuka. Man City ashaongoza goli 2. Pep Guardiola akamnyanyua mchezaji huyu mmoja tu kama unakumbuka. Walimu wana heshima zao ujue.
Undo gani?
Kundo gani? Kamaliza mechi. Hata huyu mwalimu Nabi wana tabia kusoma mchezo. Kocha wa Simba bwana amini, anamuonea huruma sana kwa mechi. Mechi hii ndo mechi ya mwisho kwa kocha wa Simba.
Frenki, mpaka sasa hivi amna Simba kapasuka ngapi?
Amna Simba kapasuka 3-1.
Na nani tunawaona kambani leo hii?
Leo kama kawaida yule mzee wa kutetema lazima, kwa sababu nilikuwa naangalia historia ya Feston Kalala Mayele, viwanja vyote huwa ana perform. Nikaangalia uwanja wa Taifa ameshawahi kuwafunga Simba. Kirumba hapa ameshafunga magoli zaidi ya mawili. Nikawa na wasiwasi na beki wao na mtambie. Nikapiga mahesabu, beki yule ana staili moja anapiga tackle. Uwanja ukipiga tackle moja tu.
Chali.
Chali. Maana yake kwamba uendelee tena na mchezo. Kwa hiyo leo hii nina wasiwasi sana Feston Kalala Mayele.
Beki wao beki gani kwanza wewe?
Nungu sijui Nungu, kuna mtu anaitwa Nungu. Kuna Koga, sijui Koga.
Anajichubua.
Nani wewe?
Sio yule mwenye mabaka mabaka yule.
Beki gani wewe wa Simba na mabaka?
Nunga, anaitwa Nunga.
Kuna beki moja wa Simba ukimtazama ana mabaka mabaka mkote, kwani ana mabaka alafu siku moja ukifanya naye kipindi mwambie bwana tunaomba vua hizo socks kwanza tuangalie mguu wako upoje.
Mwangalie kwa nini anavaa soksi mpaka juu, soksi mpaka kwenye paja. Vua soksi.
Ana mabaka mkote anajichubua. Wewe mwanaume anajichubuaje bwana?
Bwana Daudi Yanga bwana leo hii amewaamkia kweli kweli. Kwa leo hii tackling moja tu chali.
Chali. Alafu leo na wasiwasi mkubwa sana Feston Kalala Mayele anaondoka na mpira katika mechi ya dabi.
Daudi sasa hapo Frank unatupanga.
Tuweke muamala.
Kama kuna mtu anabisha kama leo atuteteme.
Weka muamala. Hiyo.
Bwana huko mnaotutazama kuna wa kuongeza hapa dau, kuna wa kupandia dau hapa.
Weka muamala. Weka muamala. Weka muamala.
Wanapandia dau hapa kwamba leo hii Fiston Kalala Mayele anaondoka na mpira.
Weka muamala.
Hapo unatupanga bwana hapo. Mimi nitaweka unajua.
Au sikiliza, ngoja nifanye ofa.
Ne.
Hii mtazichukua mbili. Mtazichukua mbili wakubali. Niweke?
Bwana
Kaziogopa hizo, kaziogopa. Twende kwa mshua, twende kwa mshua.
Bwana leo hii bwana wana uhakika kwamba leo hii Fiston Kalala Mayele anaondoka na mpira.
Tuko na kamanda kutoka Dodoma hapa.
Sijui nini ambacho kinawaaminisha na kipi kinawapa kiburi. Yote ni kusubiri na kuona kupitia hapa hapa.